Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Wagonjwa wengine 6 wa virusi vya korona wamethibitishwa kugundulika na virusi hivyo kisiwani Zanzibari, na hivyo kufanya jumla ya wagonjwa hao kwa Tanzania nzima kufikia 94. Wakati huo huo, mamlaka ya mkoa wa Dar es Salaam imeanza kusambaza vitakatishaji kwenye mabasi ya daladala, huku mamlaka hiyo inawaonya abiria wanaokwepa kuvitumia wataandamwa na mkono wa dola. Katika taarifa yake kwa umma, waziri wa afya kisiwani Zanzibari Hamad Rashid Mohamed amesema wagonjwa hao wote ni Watanzania na maambukizi hayo wameyapata wakiwa nchini. Taarifa ya wagonjwa hao 6 imefanya idadi ya wagonjwa visiwani humo kupanda kutoka ile ya awali ya watu 18 hadi kufikia 24. Taarifa zinasema wagonjwa hao wote 6 wamelazwa katika vituo maalum kwa ajili ya kuendelea na matibabu, huku waziri huyo akirejea wito wa kuwataka wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huo kama zinavyotolewa mara kwa mara, ikiwemo kunawa mikono na kujiepusha na misongamano. Taarifa ya Wizara ya Afya visiwani humo inakuja saa 24 baada ya taifa la Tanzania kutangaza wagonjwa wapya 29 waliokumbwa na virusi hivyo, ambao wengi wao wapo katika jiji la Dar es Salaam. Hadi wakati huu Tanzania ilikuwa na wagonjwa 94 waliokumbwa na janga hilo, na kwamba hadi kufikia Jumatano takriban watu 11 walikuwa wameshapona virusi hivyo, huku watu 4 wakifariki dunia. Mpaka sasa Tanzania bara bado haijatoa taarifa yoyote kuhusu wagonjwa waliothibitishwa kwa siku ya leo. Wakati huo huo, vita dhidi ya maambukizi ya korona vimeimarishwa baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutangaza vituo vya afya na hospitali 25 ambavyo wakazi watakuwa wakipeleka sampuli zao ili kupimwa virusi vya korona. Mkuu huyo amesema lengo la vituo hivyo ni kuzuia maambukizi ya virusi hivyo, hususan wakati huu ambapo kumekuwepo na ongezeko la wagonjwa. Kama hiyo haitoshi, mabasi ya daladala yanayofanya safari zake ndani ya mkoa wa Dar es Salaam yameanza kusambaziwa vitakasa vitakavyotumiwa na abiria wanaotumia mabasi hayo. Wakati huo huo, kama sehemu ya kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya virusi hivyo, baadhi ya hospitali kubwa nchini zimeanza kutoa matangazo kuwataka wagonjwa wanaokwenda kutibiwa na wale wanaowatembelea jamaa zao kuhakikisha wanavaa kifaa maalum cha kujikinga pua na mdomo maarufu kama barakoa. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.